Shahidi wa mashtaka anayejiondoa kwa kesi ya ICC dhidi ya naibu rais William Ruto na Joshua Arap Sang amejitokeza kudai kuwa walifunzwa watakayoyasema ili kuwatia hatia wawili hao. Haya yanajiri huku mamake Ruto, Sarah Samoei, akielezea anayoyapitia kila anapomuona mwanawe katika mahakama ya ICC. Jeff Kirui ana maelezo zaidi.
Kialechi maame kiy.
Nilimwambia mimi sikuli kitu.
Kole amune simeam?
Akaniuliza kwa nini ukuli?
Ane aamishei ak arue.
Mimi ninakula na kulala.
Makirwokun inye, kirwokwo ane.
Na wewe ufanyiwi kesi, ni mimi Ruto ndio nafanyiwa kesi.
Ni mamake naibu rais William Ruto akielezea masononeko anayoyapitia kila jina la mwanawe linapohusishwa na kesi ya jinai ya mauaji na ukiukaji wa haki za kibinadamu. Kesi ambayo kila kukicha madai mapya yanachipuka. Wa hivi karibuni ni shahidi wa upande wa mashtaka ambaye sasa amejitokeza na kudai anayoyajua kuhusu kesi ya Ruto na mwanahabari Joshua Sang, Philip Koech. Anadai kuwa seneta wa Nandi Stephen Sang na mwenzake wa Mombasa Hassan Omar walichangia kuwafikisha kizimbani wawili hao kutokana na ghasia za baada ya uchaguzi za mwaka 2008.
Senator wa Nandi Stephen Sang, role yake yeye ndio alisaidia kwa connection ya USAID na facilitation kutoka USAID iende mpaka Kenya National High Commission for Human Rights.
Koech anaendelea kueleza jukumu la seneta wa Mombasa Hassan Omar kwenye mchakato huo.
Hassan Omar alikuwa anasimamia maneno ya statement, aone ya kwamba tumemaster hiyo statement yenye tunaenda sasa kutumia kufikisha sawa huko ICC.
Koech alikuwa na madai mengi tu.
Kuna Mary Wangui, huyu kansela wa Market Ward. Kuna pesa alikuwa anatupatia monthly 30,000. Anasema inatoka kwa Ministry ya Justice.
Kwa mujibu wa Koech, tume ya KNHRC ilitoa shilingi milioni 1.2 kwa shirika la kijamii lililokuwa kilihudumia ili kuimarisha uhusiano wao kwenye kesi hiyo, kando na ahadi walizopewa kabla ya kuhamishwa Nairobi chini ya ulinzi wa tume hiyo.
Apartment ilikuwa tunaenda kuwekwa ilikuwa inaitwa Lera Apartment nyuma ya Yaya Center. Sasa tulikuwa tunawekwa hapo ndani tukuwe na ample time ya kusoma ya statement ya 9.
Seneta Stephen Sang kwa upande wake amekanusha madai hayo, akisema ni siasa za kumpaka tope.
Let us be genuine as leaders. Ili tutisike vijana wetu wadogo, tuwatume waende wafanye press conference, wasema jina hili, wasema Sang, sijui nani, seneta mwingine yupi, mwingine yupi, hayatasaidia mambo haya.
Vivyo hivyo alikuwa na watetezi wake kutoka maeneo ya Eldoret.
Kuwa Senator Sang alifanya kazi na USAID hasa katika mambo ya civic education, capacity building on governance, devolution and peace building, lakini hakuhusika vyovyote na mambo ya ICC.
Ruto na Sang ndio waliosalia kizimbani baada ya afisi ya Bensouda kumwondolea hatia Rais Kenyatta sawa na aliyekuwa katibu katika baraza la mawaziri Francis Muthaura kutokana na ukosefu wa ushahidi. Wanasiasa katika mrengo wa Jubilee wamekuwa wakishinikiza kesi hiyo ifutiliwe mbali, ila mahakama yenyewe ndiyo ina uamuzi wa mwisho kuhusu mapendekezo hayo. Jeff Kirui, KTN Leo.